Kila abiria anayeingia nchini na kubaini kama ana maambukizi au la. Na tumeendelea kuimarisha uwezo wa kupima kupitia maabara zetu za serikali kuona kama kuna viashiria au dalili zote za ugonjwa huu, ambapo maabara yetu ya taifa sasa ina uwezo wa kupima ugonjwa huu na kuweza kubaini matatizo yanayoweza kujitokeza. Na tumeamua kuanzisha hospitali maalum za kuwatenga wagonjwa wote wanaopatikana na maambukizi haya kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambako kuna uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua eneo la hospitali ya Mloganzila ndio liwe eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao, lakini sio ndani ya hospitali, bali tumejenga kambi maalum. Lakini pia mkoani Mwanza ambako tuna uwanja mkubwa wa ndege, tumeamua kutenga kituo cha afya cha Buswelu kuwa ni eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao. Pia mkoani Kilimanjaro kupitia kwenye uwanja wa Kia tunaitumia hospitali ya Mawenzi kuwatunza wagonjwa hao pindi wanapobainika. Tunafanya kazi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi. Ndugu wa Tanzania, mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli jana aliutangazia umma wa Tanzania kwamba ameanza kuchukua hatua za kufuta au kusitisha mbio za mwenge ambazo zilipangwa kukimbizwa mwaka huu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4, na sasa mbio hizo hazitakuwepo mpaka hapo tutakapojiridhisha kama hali hiyo imeanza kutengamaa. Na wakati wote mbio hizi za mwenge zinakuwa na gharama, na mwenge wa mwaka huu ulitengewa fedha bilioni 1 kwa ajili ya gharama mbalimbali za kukimbiza mwenge huu nchi nzima. Fedha hizo zimetoa maelekezo ziende Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwezesha wizara hiyo kuratibu au kugharimia kupatikana kwa tiba mbalimbali au vifaa mbalimbali kwa ajili ya ugonjwa huo, na tayari milioni 500 zishatolewa jana hiyo hiyo kutoa na kupelekwa Wizara ya Afya kwa ajili ya shughuli zote za afya. Pamoja na hatua ile ya kusitisha mbio za mwenge, bado serikali imechukua hatua kadhaa za awali ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha 6, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha 6 ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate nafasi kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Shumta, sekondari huwa kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo. Kwa Kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha Tunatoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe maeneo yao yote yanafuatiliwa kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wageni wanaoonekana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaonekana kuwa na dalili za aina hiyo, ili kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya huduma na kuweza kupata huduma. Mambo muhimu: uagizaji katika mipaka na viwanja vya ndege, bandari na nchi kavu, wa kiafya kikamilifu, vifaa ambavyo tunavyo mpaka yote wote wanaoingia ndani ya nchi rasmi, ya mambo ya ndani ya kwa wote kupitia rasmi huduma za sanitizer ili wananchi waweze kutumia yote husika ili kuwa na kukabiliana kuweka.
Mtazamaji, kumradhi kwa matangazo hayo kutatiza kidogo. Mara punde itakapokamilika, itakapokuwa sawa, tutarejea tena. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na taifa kwa ujumla kuhusu tahadhari iliyochukuliwa na serikali kuhusu ugonjwa wa korona baada ya kisa kimoja kubainika kwa raia mmoja wa Kitanzania aliyekuwa akitokea nchini Ubelgiji. Na miongoni mwa tahadhari zilizochukuliwa hivi sasa ni kufungwa kwa shule za awali, msingi na sekondari pamoja na kidato cha sita, kidato cha tano na sita kwa siku 30. Tunaendelea na taarifa ya habari ambapo jeshi la polisi nchini limewakamata watuhumiwa 217 wanaotuhumiwa kwa kosa la migogoro ya ardhi, imani za kishirikina, wivu wa mapenzi, kuwania mali na kulipiza visasi kutoka mikoa ya Geita, Simiyu, Kagera, Mwanza, Tabora na Shinyanga. Hili ni tukio la pili ya operesheni inayofanywa na jeshi hilo katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo operesheni hii ilianza mwezi Februari mwaka huu, ambapo watuhumiwa 504 waliripotiwa katika tukio la kwanza la operesheni na kufikia idadi ya watuhumiwa 720 kwa kipindi cha miezi miwili. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Askari 15 wa jeshi la polisi mkoani Geita wakipewa tuzo na zawadi kutokana na utendaji mzuri wa kazi zao, ambapo kamanda wa operesheni wa jeshi la polisi nchini Mihayo Msekela amewatunuku kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa polisi Simon Sirro. Na taarifa inatolewa na jeshi hilo ambapo kamanda operesheni Mihayo anaelezea wahalifu wa mauaji.
Festo Misonge mwenye umri wa miaka 53 ni Msukuma, meneja wa idara ya maji wilaya ya Sikonge, aliuawa kwa kuchomwa na kisu tumboni mara tatu Kisha kupigwa na kitu kizito kichwani na Shabani Hamisi mwenye umri wa miaka 39, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Sikonge, akishirikiana na Magdalena Haji mwenye umri wa miaka 44, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Sikonge, aliyewatafuta wahalifu hao waliokuja kutekeleza mauaji.